Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS. Karibu tena kutazama interview nyingine, na leo all the way kutoka USA kwa mara nyingine tena napiga story na MrTz. Huyu ni mwanamuziki, ana asili ya Tanzania lakini amekuwa akiishi na kufanya kazi nchini Marekani. Last time tulizungumza kuhusu kazi zake, tukaongea mengi sana. So leo pia tutazungumza na mengi mapya ambayo yanahusu kazi zake, lakini ana jambo jingine ambapo kama unafahamu ama ulifuatilia interview ya kwanza, alieleza namna ambavyo amekuwa akiplay part kubwa sana ya kusaidia promotion za wasanii ambao wanatoka hapa Tanzania kwenda kufanya show nchini Marekani. So kipindi hiki pia amesaidia kupromote show ya Zuchu ambayo imefanyika weekend hii huko DMV nchini Marekani. Inakuwaje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Kama kaa kwema?
Kwema, kwema. Na wewe?
Huko fresh. Saa ngapi sasa hivi tunazungumza? Hapa Tanzania sasa hivi tunafanya interview ni saa 6 mchana na robo
Huku saa 10 asubuhi.
alfajiri.
Alfajiri.
Kwa hujalala hiyo mzee, yani umetoka kazini sasa hivi tunachapa interview ndio upumzike.
Ah, kazi kazi.
Unalala mchana.
Ah.
Mambo anasemaje toka kipindi kile kwanza?
Ah, namshukuru Mungu. Kwa Mungu kazi zinaendelea, tunapambana.
Yeah. Tuanze kwanza na hiki kubwa ambacho kimetokea weekend hii, alafu mwishoni tutakuja kufunga kuzungumza kuhusu mambo mengine ya muziki na nini. Nafahamu promotion kwako ni kama sehemu ya kazi. Unaifanyaje hii? Ni kama kazi ama waga unafanya tu for love kwa support wasanii ambao wanatoka huko nyumbani Tanzania?
Hiyo ni kama love tu. Najua kazi na ugumu katika kuandaa show, kuwa kuwa katika show, so yeah, ni love tu kwa wasanii wenzangu. Yeah.
Okay. So this time ume promote ama umefanya promotion ya Zuchu. I mean show ya Zuchu ambayo imefanyika DMV. Kwanza nataka niambie ilikuwaje, kwa sababu nakumbuka show yake ya kwanza kidogo haikuwa nzuri na yeye mwenyewe alilia sana, akaandika vitu vingi akisema kwamba ameumia, namna ambavyo watu wameshindwa kutokea na nini, amekuta watu wachache sana. Show hii ilikuwaje?
Show hii ilikuwa nzuri sana, watu wametokea. Umeona kama kawaida, Zuchu ni performer mzuri, anajua kushirikisha crowd, so yeah, akapiga nyimbo zake zote maarufu, Kwikwi, Sukari, Wana, zote hizo. So yeah, ilikuwa nzuri sana.
Okay. Okay. Na show imefanyika kwenye ukumbi ambao una uwezo gani, labda isiweza kuingiza watu wangapi na nini?
Naweza kusema juu juu hivi ni kama, siwezi kujua kihivyo, lakini ni kama labda 200 hivi, 300.
Okay. Lakini ukumbi walau ulijaa.
Yeah, kwa watu walijaa vizuri.
Okay. Kidogo kuhusiana na promotion, kwa sababu nadhani utakuwa uliona ile show yake ambayo haikufanya vizuri ya kwanza kabisa alifanya Houston, Texas, right?
Yeah.
Ulivyopata I mean ulivyoamua kufanya hiyo kwa ajili ya kumsaidia kupromote na nini, ulikuwa umeona hiyo kitu kile ambacho kimetokea Houston?
Yeah, nilikuwa nimeona hiyo kitu. So baada ya hapo nilikuwa natafuta nani ambaye anakuwa anasimamia show ya DMV sasa. So nikaongea na Uncle G. Kama mnamjua Uncle G,
Jilava ni my brother.
yeah, mjomba wangu kabisa.
Yeah.
So nikaongea naye. So yeah, nikapatana na promoter na Zuchu mwenyewe. So yeah, kazi ikaendelea.
Okay. Promotion nyinyi huwa mnafanyaje? Kwa sababu nakumbuka kuna wengi wamekuwa wananiambia kwamba mnatumia utaratibu wa kuwatumia watu kwenye group za WhatsApp na nini. Like promotion mnafanyaje?
Yeah, siku hizi sana sana zinakuwa kupitia social media hizi. Yeah, sana sana inakuwa hivyo. Zamani tulikuwa tuko nje tunasambaza hizi flyers, lakini siku hizi sana sana zinakuwa kwenye WhatsApp, kwenye social media, Facebook, Instagram, kila kitu. Yeah.
Okay. Na DMV ni sehemu ambayo pengine wanakaa watu wengi sana kutoka East Africa ama ikoje hiyo?
Yeah, DMV kwa ujumla wa Afrika kwa ujumla wengi sana sana. DMV ni kama hub fulani, kama center fulani. So yeah. Na ndio maana katika kuandaa show inakuwa inabidi ujiandae vizuri na maandalizi ziwe makubwa na ya nguvu sana, kwa sababu kuna wasanii wengine wa Kimarekani pia wanakuwa na show.
Umeona, wakati huo huo kuna wasanii siku hizi wa Kiafrika pia wanakuwaga na show. So wadau au mtu anakuwa inabidi achague sasa, aamue inabidi niende show gani.
Okay.
So mashindano yani yalikuwa makubwa.
Okay. Na vibe ya Zuchu ulionaje? Kwa sababu najua kutokana na disappointment ambayo alipata mwanzoni, maybe ilimkata mzuka labda kufanya vizuri kwenye show zingine. DMV ulimwona ni mtu wa namna gani?
Mimi kama msanii niliona alikuwa na shangwe sana, alikuwa na vibe ya kutosha. Yeah, yani kwa kweli kapiga show nzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa impressed.
Okay, ulitumbuiza nawe pia kwenye show?
No, sijatumbuiza.
Ah, okay.
Mimi binafsi, next show ambayo nitafanya nitakuwa showcase yangu mwenyewe na wasanii wenzangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Watu wanazungumzaje kuhusu wasanii wetu ambao wanakuja huko nchini Marekani, especially watu ambao wanahudhuria kwenye shows na nini? Wako satisfied na service ambazo wanazitoa wasanii? I mean, wanayofanya kwenye shows?
Unamaanisha katika kuperform?
Yes.
Yeah, kuperform, yeah. Wanakuwaga satisfied. Labda muda wao kupanda stejini, labda hiyo inakuwa changamoto kidogo, lakini kuperform kwenyewe, yeah, watu wanakuwa wana vibe. Yeah. Wasanii wengi wanakuwa wana perform vizuri wakija huku.
Okay. Kilichotokea Houston, Texas kilikuwa ni story kubwa sana nchini Marekani, kwa maana kwamba hata wakati mnafanya promotion kuna watu labda pengine walikuwa wanasema let's go support, I mean tumsupport na nini, ku avoid asije akatokea tena ambayo ilitokea Houston, Texas, ama ilikuwaje?
Yeah, nafikiri kuna watu wengine walikuwa wana hamu hiyo ya kumwona Zuchu. Unajua hiyo ni first time yake kuja Marekani, so watu walikuwa na hamu pia, na pia walikuwa kama wanataka kumpa ile support, kumpa ile nguvu, umeona, especially because alikuwa analia pale na nini nini, so yeah, kikubwa ni kuonyeshana support.
Okay. Kuna moja ya jamaa ni msanii na nilishawahi kuzungumza naye akasema moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawafelisha wasanii wa Tanzania labda kushindwa kupata hata watu ni namna ya utaratibu ambao wanautumia kufanya promotion. Labda hawawekezi muda mrefu sana kwenye kupromote shows. Show inapostiwa labda siku chache alafu tayari watu washakuja kutumbuiza na nini. So hawaandai mashabiki kwamba wajipange kwamba tarehe fulani kuna show na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini kingine ambacho niliambiwa ni kuhusiana na masuala ya siku. Mfano mzuri, Zuchu alitumbuiza ilikuwa ni Ijumaa, Friday, sio? So siku kidogo kama ukichagua mbaya, watu wapo kazini, unaweza usipate watu kabisa. Kwako unadhani ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ni factors za kukwamisha shows zisifanikiwe na nini?
Yeah, definitely siku, yeah, ni factor kubwa, inabidi uangalie siku kwa sababu sana sana watu huku inabidi wachukue off makazini, wanaona hawa wapate watu kuangalia watoto, na umeona au na mtu unaona mtu mwingine yani kachoka tu uchovu ya kufanya kazi wiki nzima, unaona, so yeah, inabidi uangalie kweli siku, muda, vibe ya watu. Ndio maana mimi kama msanii, mimi mwenyewe binafsi, nikifanya show, ningetaka kufanya promotion, yani tuseme kama nina show December, taanza promotion labda Oktoba hivi. Kwa sababu
Kwa miezi miwili kabla.
yeah, kwa nguvu, yani watu wajue, wajipange, kwa sababu watu huko inabidi wajipange kweli kweli, wajue kwamba okay, kuna show tarehe fulani, na pia watu wajue wa confirm kwamba msanii kweli yupo mjini, kwa sababu ishatokea wasanii, mtu ana promote msanii anakuja, lakini msanii mwenyewe hatokei.
Okay. Okay.
Sio wa Bongo, lakini kwa wasanii kwa ujumla inatokea.
Okay.
So
Okay. So kwa maana hiyo ni kwamba nature ya watu ambao wanaishi Marekani wako busy sana. Yaani kupata time tu ya kwenda kuenjoy inabidi kidogo ni kitu ambacho wajipange sana. Kutokana na mazingira ya watu wafanye kazi sana na nini.
yeah, hata kuenjoy hivi inabidi ujipange kabisa, upange haya tarehe fulani, siku fulani naenda kuenjoy. Sio kama Bongo wanaelekea nyumbani na Unakaa sehemu tu pale.
Okay. Kama unaweza ukaamua leo niende nikapati na inawezekana tu, hamna issue wala nini.
Yeah.
Okay. Unakutana sana najua na wasanii wa hapa Tanzania. Unawashauri ama kuna hivi vitu waga unawaeleza? Unajua sometimes inawezekana kuna wengine hawajui. Kwa mfano Zuchu hii ni mara yake ya kwanza. I know kwamba management yake ina experience kubwa sana, so labda tu ni issue ambazo zilitokea na wanaweza wakafix hiyo. Lakini kwa wasanii wengine ambao unakutana nao, huwa unazungumza nao hivi vitu at least waweze kujua maybe, I mean, njia gani wanapita, vipi wanapaswa kufanya kuhakikisha kwamba wanafanikiwa nchini Marekani.
Yeah, unajua tunaongea vitu vingi, so kama wakiniuliza katika maongezi nini tunaongea, lakini sio kwamba anakuja, oh, inabidi ufanye hivi hivi kitu kimoja.
Yeah. Unawaambia nini wasanii ambao hawajafanya shows Tanzania na labda, I mean, hawajafanya shows nchini Marekani kutokea hapa Tanzania na wana plan labda ya kuja kufanya shows maybe mwakani ama miaka inayokuja, like ushauri?
Kama nilivyosema, wajipange vizuri, maandalizi ya show yawe makubwa na yawe ya nguvu sana. Unaona, kama mimi nilivyosema, kwa mfano uanze promotion miezi miwili kabla ya show. Unaona? Yeah. Vitu kama hivyo.
Oh.
Uzingatie promotion pia, msanii mwenyewe inabidi upromote sana pia, watu wajue. Mambo ya interviews kama zinatokea, opportunities ya interviews nini nini. Yeah.
Hatuoni wasanii wa Tanzania wakifanya interviews kwenye media kubwa nchini Marekani. Mfano mzuri Nigeria, utakuta Burna Boy anaweza akazunguka kwenye vituo vyote vikubwa, sijui Power 105, anafanya interview na kina Ibro, wengi sana, Funk Flex na wengineo wengi sana. Ni kazi sana kupata hizi nafasi za interviews kama una uelewa huo nchini Marekani, either kwenye hivi vituo vikubwa na nini.
Nafikiri ni fursa tu na muda, kwa sababu kama nilivyosema watu wanakuwa busy sana, so yeah, ni muda, lakini sana sana ni fursa. Kama tulivyoona Diamond kaja huku kafanya interview kwenye radio kubwa WKYS huku DMV. So yeah, vitu kama hivyo vinatokea ukipata fursa, so yeah.
Okay.
Lakini kubwa ni networking, kujuana na watu, kuongea na watu, unaona,
Connection kwa maana hiyo.
connection, yeah.
Okay.
Usijifiche kama msanii, usijifiche, yani inabidi ujionyeshe kwamba mimi nipo mjini hapa ni nini hivyo.
Sio kukaa tu unafika umefika hotelini umemaliza, yani hutaki hata kutoka.
Yani hiyo ni tabia ya wasanii kiujumla. So, lakini kidogo inabidi ushirikiano kidogo
Okay.
na jumuiya ya.
Okay, tuzungumze kuhusu muziki wako. Nafahamu uliniambia kuna video mpya ishatoka nadhani, si ndio?
Kuna dance video ambayo nimefanya na Revolution 63.
Yeah.
Hiyo ndo imetoka, inaitwa Washa, na kuna I'm the Man 2 ambaye video bado sijatoa official, lakini yeah, ipo tayari, ipo hapa. Yeah.
Inatoka lini I'm the Man?
Hiyo itatoka nadhani wiki ijayo itatoka. Nataka nifanye promotion kidogo.
Okay.
Umeona?
Maandalizi kidogo tu, haiwezi kutoka kienyeji yenyeji.
Maandalizi kwa kila kitu, mipango yo.
Okay. Mwaka unaisha huu. Hizo ndo zitakuwa kazi za mwisho kutoka kwako kuelekea kumaliza mwaka?
Hapana, kuna kazi nyingi ninazo ziko ndani. Kuna kazi ambayo nimefanya na T-Touch ipo. Kuna kazi ambayo nimefanya na Tony Trees. Yeah, kuna baadhi ya kazi zipo. Kuna singeli moja ipo.
Mpiga mpaka singeli mzee.
So yeah. Lazima Singeli International, muziki wa kikwetu
Una mziki wa singeli unaweza ukapigwa huko na watu waka vibe, yani kwenye zile klabu ambazo unajua ni watu wa East Africa sana wanaenda.
sana sana, kwa sababu watu huku hata wazungu wanachokipenda ni kitu tofauti. Ndio maana mapiano imehit sana kwa sababu ni tofauti, unaona. So mimi naamini Singeli ikipata support, kwa sababu ni mziki ya kikwetu kabisa. Hamna mtu ambaye anaweza kukopi singeli. Ukipiga singeli hapo unajua hii mziki ya Kitanzania.
Okay.
Umeona? So nahisi singeli itaweza kutupeleka mbali sana kimataifa.
Katika hizo yes.
Support.
Katika kazi ya mpya ambazo unasema zinatoka, nimesikia umetaja majina ya producers hapo. Tony Trees pamoja na I mean Tony Trees ni msanii, right? Pamoja na T-Touch. Ama Tony Trees producer?
Tony Trees ni msanii.
Okay. Kuna yule Troni wa S2 Keys. Kwa hiyo huwaga na confuse kidogo hapo. Kwa na Mr. T-Touch. T-Touch kaimba ama amefanya production?
Production.
Ah, okay.
Yeah, production. So tushafanya kazi, tumetoa hiyo inaitwa Tunakomesha. Sasa hii ni ya pili sasa.
Okay. Ushirikiano wa wasanii kutoka Tanzania, kwa sababu najua wanazungumza nao baadhi. Ikitokea umetaka kuwashirikisha, wako ni watu ambao wana ushirikiano kiasi hicho?
Yeah. Kwa sababu kama nilivyosema awali, mimi nilichojenga na wasanii wengi ni kama ndugu fulani. So katika masuala ya muziki hiyo inakuja kirahisi tu. Sio ya kuforce.
Okay.
Ikija fursa ya kufanya kitu tunafanya.
Okay. Huwa unakuwa na ratiba za show. Kwa mfano ikitokea unataka kuandaa show yako, unaweza ukafanya hivyo ni nchini Marekani, labda okay, this weekend nataka niandae show maybe baada ya miezi miwili na nini. Una uwezekano wa kufanya kitu kama hicho? I mean, hivyo ni vitu vya kawaida sana kufanyika kwako.
Yeah. Nataka kuanza kufanya hivyo. Yaani kuandaa show yangu mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Ni ngumu kiasi gani hiyo? Kwa sababu kuna mmoja jamaa akawa ananiambia sio kazi rahisi sana kupata hata venue tu ya show. Kidogo ni gharama, lakini pia inahitaji ufanye booking kwa kipindi na nini. Hii ikoje?
Yeah, ni gharama, inategemea na venue unataka ya aina gani. Umeona, lakini kikubwa ni kujipanga tu. Umeona, ukifanya utafiti vizuri na ukijipanga vizuri, yeah. Hii idea ya mimi kufanya show yangu mwenyewe nilikuwa nayo zamani sana, lakini ni kujipanga hatua kwa hatua, yani aste aste.
Okay. Zungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi, chochote kile, kwanza kuhusu kazi wakati tunaenda kumalizia.
Yeah, kama mnavyojua mimi ni MrTZ aka Santi Z, mwana wa Kiambi. Kuna kazi nyingi zinakuja, audio, video, madance video, na inshallah mimi nikirudi Bongo pia tutakutana, kuna media tour na naandaa na vingi, so yeah. Na kikubwa pia subscribe YouTube pale MrTZ aka Santi Z, na kunipata kirahisi Instagram MrTZ Jumbe.
Alright, bwana, shukrani sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana bro.
Okay, one love.